Bwana asifiwe tena. Asante. Kwa majina, mimi naitwa David Erukut. Mimi ni Mkristo, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nilikubali Kristo miaka zile za zamani, nikabatizwa wakati huo, na tangia wakati huo bado ningali katika Kristo. Bwana asifiwe. Lakini watauliza ni miaka gani hizo? Mwaka wa 83, 1983, ndio? 84, 85 nikabatizwa. Bwana asifiwe. Na ile kanisa nilibatizwa si lingine, ni kanisa la Kipentekoste inaitwa PAG. Kwa hivyo nimekuwa na dada yangu kwa PAG. Mimi ni mzaliwa wa PAG, nimekuwa katika PAG mpaka nimekuwa nikapewa neema, tukakuwa na kanisa nyingine ambalo linahudumu kwa sasa, inaitwa The Rock Church of Africa. Bwana asifiwe. Na hilo kanisa liko Kainuk, headquarter Kainuk. Alafu sasa inaendelea kupanuka, iko na branches, iko Loima, iko Central Lodwar, iko East, South, sehemu ya Lokapel, Katilu. Bwana asifiwe. Mimi si bishop, lakini nimekuwa katika hilo kanisa la PAG kuwa kiongozi wa vijana, nimeimba kuwa PAG mpaka neema likawa mingi, tukaanza kanisa lingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ni missionary wa PAG. Missionary? Unajua hii injili kwamba enendeni ulimwenguni kote, mfanye nini? Peaneni neno na mfanye watu wawe wafuasi wangu. Bwana asifiwe. Sasa nilikaa PAG mpaka tumepanuka na tukaanza kanisa. Na hilo kanisa usifikiri tu ati haiko kwa ratiba ya makanisa ambazo zimesajiliwa. Kuna makanisa serikali ikiamua inafunga kwa sababu haijakuwa registered, lakini The Rock Church is registered. Na bishop wangu, Mungu wakati amenineemesha nikawa mwanasiasa, akamfungulia akampatia kibali. Bishop wangu ni afande, ni chief saa hii. Aliapply kazi akasema kando na kuhubiri ambayo pengine kuna changamoto na mahitaji, Mungu akamneemesha akampa kazi. Saa hizi ni chief. Mahali inaitwa Kangetiti, ni assistant chief Kangetiti East. Kwa hivyo mimi ni mshirika wa kanisa ya The Rock, na Bishop Muyale ni rafiki. Kama vile dada mmoja kati yenu aliintroduce Mary kwa Bishop, jinsi namna hiyo hiyo Mary akanintroduce kwa Bishop. So Bishop Muyale ni rafiki wangu, ni rafiki wangu. Na nakumbuka hata Mary akaniambia Bishop anataka kutafuta mahali atahudumu Lokichar. Na akasema wakati unabarikiwa kumbuka siku nyingine kulipia nini? Kulipia nyumba rent. Na nikawa na hiyo deni. Lakini nikawa najiulizaga tangu Mary aniambie hivyo hakuna mwezi hata mmoja nimelipa. Lakini niliconfirm Kwamba anahudumu wapi kwa hili plaza ya afya. Bwana asifiwe. Na mwenye hapa ni rafiki wangu pia. Mimi nilipokuwa kwa serikali tukakuwa naye kwa serikali ya kaunti. Nilipotoka kwa serikali pia kwenda lingine, mimi nikawa nimebaki kwa siasa. Kwa hivyo ni rafiki, ninamjua. Ninamjua. Nikitaka kuinua simu kumpigia Mark hapa tu nafinya namba na kuongea naye. So sio ati ni mtu wa mbali. Huyu rafiki wangu waziri wa ardhi sikuwa najua ni nduguye Mark. Huyu ni rafiki yangu, Mark ni rafiki yangu. Lakini siku ya sherehe ya kwake kule Katibu ndio nikapata kujua kumbe Mark ni memba wa familia. Na Mark unajua alikuwa chief officer land. Ndugu yake akawa waziri land. So mambo ya ardhi ni ya hii familia. Hii familia ni ardhi. Labda waliongea na Mungu akapewa ardhi. Hawatakuwa na vitu vingine ama hawana, lakini ardhi wamepewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo mimi nimemleta. Mpango ya kuhudhuria hapa kwa leo hakuwa anajua. Mimi tuliosema sana na bishop ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Alhamisi bishop akawa ametoka sehemu ya Kakuma. Akawa amefika kwa dada yangu. Dada akaniambia bishop yuko hapa. Nikamwambia apitie kwa ofisi nimsalimie. Hatujakutana naye kwa muda. Bwana asifiwe. Ni bishop wangu. Bwana asifiwe. Mimi nimekuwa katika hali ninapohitaji maombi ninampigia simu ama namwandikia text. Siku nyingine nikamwambia Mary, nimemwandikia bishop message kwamba anikumbuke, aniombee na watoto yangu. Juzi nilimchekesha, nilimwambia iko siku kichwa ikanipiga usiku. Unajua mtu wa kwanza mimi kumwambia niombee, kuna pepo wanasumbua kichwa usiku. Nikampigia bishop nikamwambia nikumbuke, nasikia kichwa inanisumbua lakini nataka maombi. Na akanijibu kwa ujumbe. Akasema amina, nitaomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni bishop wangu. Mimi nina bishop wawili. Bishop Niane ambaye ni mwombezi wangu na Bishop Benedictus Lokoli ambaye ni chief. Bwana asifiwe. Wale wengine pia ni mabishop yangu na ni marafiki, lakini wale wakuwa karibu na mimi na ninawakumbuka ni wale nimeinteract na wao kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. So jana tulipokuwa Kainuk, rafiki yangu kaniuliza program ni aje, kwa sababu tulienda mazishi siku ya Ijumaa, tukapita hapa mbio Kainuk mazishi. Tulikuwa tumepoteza rafiki na shemeji wangu ambayo ni nduguye Mary. Nakumbuka waziri akiniuliza, na Mary anajuana na hii familia? Nikamwambia Mary ni member hii familia. Akakubali, hii Mary ako connected. Hivyo ndiyo aliniambia Mary ako connected na hii Turkana yote. Nikamwambia ana kibali. Bwana asifiwe. Nikamwambia ni kibali na neema ya Mungu. Sasa aliponiambia fomu ni gani, kwa sababu baada ya mazishi jana Harambee, akaniuliza program ni gani kesho. Sisi uende mahali pote katika kaunti utatupata tuko wawili, hatuachani. Ofisi ndio inatugawa yake, mimi yangu. Tukitoka kwa ofisi mahali tunakula ni pamoja. So ukitutafuta, ututafuta kwa mazuri na kwa mabaya, utatupata tukiwa pamoja. Bwana asifiwe. Sio makosa, unaweza tutafuta hata kwa mabaya, ni kupenda kwako, si utatupata tu. Bwana asifiwe. Nikamwambia fomu ya Jumapili ni Akide Plaza. Niliambia fomu ni Akide Plaza.
So jana akaenda akalala kantini, nikamwambia asubuhi nikifika Lokichar nitakwambia nipate Lokichar. Tunaenda Akide Plaza kushiriki neno la Mungu mahali pale. Bwana, hatujakuja kwa sababu yoyote ile. Tumekuja ili tujumuike pamoja tukule alicho nacho Mungu kwetu. Kuna neno Mungu ameandaa kwetu siku ya leo. So leo mimi nakula lunch ya Injili Akide. Bwana asifiwe. Na kabla sijaketi, mahali nimefika ni Kristo. Bwana asifiwe. Mimi nina historia ambayo dada yangu pia anajua. Na nashukuru kwamba wengi hushuhudia kwamba wewe una Mungu. Ninaambia asante. Msimpatie mtu mwingine sifa, mpeni Mungu.
Yes.
Hata maadui wakipigana, wakati mwingine unasema wewe una Mungu. Na ninawaambia huyo huyo niko naye mpaka mwisho wa dahari. Mtaniruhusu niwapatie ujumbe katika neno katika kitabu cha Isaya, Isaya 46 mstari wake wa 4.
Mm. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 46 mstari wa 4. Sijui nani anaweza soma kwa Kiswahili. Kuna mtu ana kitabu cha Kiswahili? Ama nipeni nisome, maana mimi pia naweza soma tu. Naona chief anataka kusoma. Yes, admin.
Hata mpaka wakati wa uzee wenu
Hata mpaka wakati wa uzee wenu
na mvi, mimi ndiye.
mimi
Mimi ndiye nitakayewasaidia ninyi.
ndiye nitakayewasaidia ninyi.
Nimewahulukulu nami nitawabeba.
Bwana asifiwe. Sikizeni, hebu rudie tu mwanzo. Rudie.
Hata mpaka wakati wa uzee wenu na mvi, mimi ndiye.
Tani tanang na mojokus ayotu araya kujukus.
Mimi ndiye.
Ukupendeza. Hata mpaka wakati wa uzee wenu mimi ndiye, hakuna Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Katika utoto wako mpaka mahali huko ni yeye Mungu tu. Hakuna mtu amekufikisha mahali umefika, ni yeye. Bwana
Mimi ndiye nitakayewasaidia ninyi.
Mimi ndiye nitakayewasaidia ninyi.
Nimewahuluku nami nitawabeba, nitawasaidia ninyi na kuwaokoa.
Unaona, nitawasaidia, nitawabeba, nitawasaidia. Bwana asifiwe. Na nitawaokoa. Atakayekubeba, atakayekuhifadhi si mwingine ila yeye Mungu. Bwana asifiwe. Nani hii neno kabla hujaambiwa ni nani aliambiwa kwanza? Bwana asifiwe. Hii ni ujumbe wa Mungu kwa Wanaisraeli, watoto wa Israeli.
Mm. Yes.
Tangia utoto wenu, kuzaliwa kwenu, shida na mambo yote mliyoyapitia, yeye bado alikuwa Mungu kuwashindania katika changamoto zenu.
Mm.
Bwana asifiwe. Na bado akawaahidi kwamba atawaokoa. Kama aliwaahidi Waisraeli, sisi pia tumeahidiwa kwa sasa. Hatuna tegemeo mwingine. Bwana asifiwe. Hata mambo, hata uchumi usorote. Bwana asifiwe. Hata uchumi usorote, Mungu ni Mungu tu. Tuwe na chakula, tusiwe na chakula, Mungu bado ni Mungu. Habadiliki. Na katika hata hiyo hali ya uchumi kubadilika, bado atajua namna ya kutusaidia katika changamoto hizi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko Ninawakilisha serikali. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ni mzuri serikali pia ipatikane mahali watu wanaabudu. Bwana asifiwe.
Yeah, ni kweli.
Tuongoze tukiwa mfano. Hakuna haja tuseme watu waende kanisa wakumbuke Mungu, na sisi wale tuko mstari wa mbele kwa serikali hatuko. Bwana asifiwe. Tunaongozwa na gavana wetu.